Hello mtazamaji wa tmedia. Hii ni Gospel Info inayoletwa nami Natasha Mkama. Kama kawaida kwenye Gospel Info tunakuletea mastori kibao yanayojiri. Unajua nini kinajiri kuelekea mtoko wa Pasaka ambao umeandaliwa na manguli wawili wa muziki wa Injili Tanzania. Huyu si mwingine ni Malkia Rose Muhando pamoja na Malkia Christina Shusho. Hii bwana haijawahi kutokea kabisa. Ni jambo kubwa sana ambalo wamepanga kulifanya manguli hawa, na ni upendo wa ajabu sana ambao kwa kweli umeshangaza watu wengi, umenishangaza hata mimi, lakini pia itakuwa ni fundisho hata kwa waimbaji wengine ambao wapo katika tasnia hii ya muziki wa Injili. Siku hiyo kutakuwa na waimbaji wengi wengi, na baadhi ya waimbaji waliotajwa kuwepo siku hiyo ni Goodluck Gozbert, Joel Lwaga na Mercy Masika kutoka pale nchini Kenya, na choir mbalimbali ambazo zitakuwepo. Manguli hawa wawili bwana wamewafurahisha sana wanafunzi. Hii ni baada ya kutoa ofa ya kiingilio cha shilingi 20,000 tu kwa wanafunzi na watoto. Bwana, wanafunzi wa vyuo sasa wameniacha hoi kweli kweli, wamenichekesha. Hii ni baada ya wanafunzi hawa wa vyuo kuja juu na kutolea macho ofa hii ya wanafunzi. Sasa je, mimi sijui kama ofa hii inawahusu au haiwahusu. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa tmedia, utaenda kujua manguli hawa wawili wameliweka vipi hili la kiingilio cha wanafunzi. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya tmedia, tafadhali subscribe ili uweze kupata taarifa zaidi. Basi sasa kuelekea mtoko wa Pasaka utakaofanyika Mlimani City tarehe 9 mwezi wa 4. Hii ni event kubwa ambayo manguli wawili wa muziki wa Injili Tanzania, huyu si mwingine ni Rose Muhando pamoja na Christina Shusho wameiandaa. Manguli hawa bwana wametoa ofa maalum ya kiingilio kwa wanafunzi na watoto. Hii ni baada ya wao kutoa bei ya kiingilio ya siku hiyo na kuonyesha sehemu ambazo tiketi zitakuwepo, ikiwemo listi ya waimbaji mbalimbali ambao watakuwepo siku hiyo na choir mbalimbali ambazo zitakuwepo. Siku hiyo bwana kutakuwa na waimbaji wengi kutoka ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Baadhi ya waimbaji ambao watakuwepo, ngoja nikudokezee kidogo tu. Atakuwepo Joel Lwaga, atakuwepo Goodluck Gozbert, kipenzi cha vijana wengi, lakini pia atakuwepo Mercy Masika kutoka pale nchini Kenya. Kuna watu waliweza kuulizana sana kuhusu viingilio vya watoto, na ukizingatia hii itakuwa ni Pasaka ambapo watoto wengi wamefunga shule na wazazi wengi watakuwa na familia zao. Kwa hiyo kuna watu wengi walitamani kutoka pamoja na watoto wao, lakini sasa wakawa hawajui kiingilio cha watoto itakuwaje, na wengi hawakuelewa hasa bei za wanafunzi. Na manguli hawa wameweza kuliweka sawa hili la kiingilio cha wanafunzi na kulitangaza. Ilikuwa mwisho ni kiingilio shilingi 50,000 tu, na hii ilikuwa ni kwa wakubwa tu, kwa hiyo kwa watoto haikuwekwa sawa. Baada ya watu wengi kuweza kuulizia kiingilio cha watoto, manguli hawa wawili Malkia Rose Muhando pamoja na Christina Shusho wamekonga mioyo ya wanafunzi wengi pamoja na mioyo ya wazazi wengi, na hii itapelekea watu wengi kuweza kuhudhuria tamasha hili kubwa la mtoko wa Pasaka. Na malkia hawa wawili wameweza kuweka wazi kuwa hivi, kama unajua wewe ni mwanafunzi, basi kiingilio kitakuwa ni shilingi 20,000 tu. Na kuna wale bwana wanafunzi wa vyuo, kuna wanafunzi wa vyuo vya udereva, wanafunzi wa vyuo vya kusuka. Hawa bwana, na wenyewe wametaka kujua kuhusu ofa hii, je, inawahusu au la? Mimi bwana nasema hapana. Nyie ni watu wazima bwana. Hii inawahusu wanafunzi wa sekondari tu na wale wanafunzi wa shule za msingi. Nyie ni watu wazima. Mwanafunzi wa udereva tena na wewe ukatake ofa ya mwanafunzi, jamani, wengine mnafanya kazi? Hapana, hii si kweli. Kama kawaida ambavyo nimeweza kuwajuza, waimbaji kibao watakuwepo. Ukiachilia mbali mtoko wa Pasaka, siku hiyo bwana itakuwa ni siku maalum kwa Malkia Rose Muhando. Unajua itakuwa ni nini? Bwana, malkia huyu Rose Muhando siku hiyo atakuwa anasherehekea miaka 20 ya huduma yake. Kwa kweli mimi nimefurahishwa sana. Kwanza sikuwahi kujua kwamba Rose Muhando hiyo siku atakuwa anatimiza miaka 20. Siku hiyo bwana, nikusisitizie ili usikose katika mtoko huu wa muhimu sana wa Pasaka. Rose Muhando atakuwa anatimiza miaka 20 ya huduma yake. Tukiachana na Rose Muhando, Malkia Christina Shusho na yeye ana jambo lake kubwa tena nzito. Atazindua albamu yake Siku hiyo. Unataka kujua itakuwa ni albamu yake ya ngapi na albamu hii itakuwa ni albamu gani, inaitwaje? Usiache kusubscribe wala usiache kushare na kucomment channel yetu.